Dozen Selection.
Habari.
Niko poa jembe langu.
Hivi leo kodi nani?
Uchidi Design mzee. Chidi Design.
Katisha sana.
Thanks mama.
Brother, umekuwa ni ambassador wa mtaa kwa miaka mingi sana, au sio? Una deliver material na nini. Hongera kwa kazi nzuri. Tumeona ngoma zote tatu da, no comment bro.
Asante sana, asante sana bro.
Siri inakuwaje?
Siri nafikiri ni njaa ya hii sanaa, sio njaa ya chakula, ni njaa ya hii sanaa. Kutaka kuwaonesha watu kama kuna mtu yote anafikiria pengine tumefika au tunashindwa, nguvu tunayo na mwendo ni bado wa kutembea, na tunaweza kuwapa watu wetu kila wanachokihitaji sana, kwa sababu tuko kwenye hiyo nafasi. So ni njaa tu ya sanaa.
Kwenye ngoma zote tatu, au sio? Tumeona uandishi wa tofauti kidogo yani. Kuna mtu ambaye amehusika kwenye uandishi?
Hapana, mimi naandika mwenyewe nyimbo zangu mama.
Bana, relax.
Asante. Relax.
Okay, sawa. Vision ya Darassa mwaka huu 2019 tumeanza kuiona, au sio? Na kwenye tathmini ya haraka haraka, au sio? Upcomings wanakuwa mawapi?
Hiyo kitu mimi huwa pia nalia nayo sana, kwa sababu huwa inachukua miaka msanii kutoka mtaani kuja kwenye game. Nafikiri kitu nachokiona, njaa ya tumboni inakuwa kubwa kuliko njaa ya kichwani. So juhudi tu za kupigania hichi kitu, juhudi za kupenda hichi kitu, kwa sababu kama hauwezi kuumia na hichi kitu, hauwezi kutoa ulichonacho kufikisha. So waweke juhudi kubwa, waweke nguvu kubwa, I'm sure tutapata ma-artist wapya kwenye game. Yes.
Wasanii wakubwa wamekuwa na kawaida kuwashika wasanii wadogo mkono. Tutegemee siku moja tuone recording label ambayo inasimamiwa na Darassa.
Yes, umeona mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya sana hivyo, na watu wakae tayari kuona wasanii ambao watatoka kupitia mimi, watatoka kupitia sisi. Niko na gang la maproducer Mr. T Touch, Aba, Mr. VS, ni gang la maproducer wakubwa. Hatuwezi kukaa hivi hivi, tuna plan na tunataka tukisema huyu anatoka basi watu waone sababu za huyo mtu kutoka.
Nyuma kidogo nikurudishe, ulisema una production studio nyumbani. Hivi ile umeipa jina na inafanya kazi?
Ile ni lebo yetu sisi, Classic Music Group. So tunao watu ambao wako nyuma yetu, tunayo management za watu ambao tuko nao. So tunaamini itapofika wakati tutatoa mazao yetu. Kwa ile ni ofisi yetu, si wenyewe ambayo inafanya kazi zetu.
Swali kubwa lingine watu wanauliza, Darassa anasimamiwa na nani sasa hivi, au umefika level ya kujisimamia mwenyewe?
Of course mimi tangu nimeanza niko mwenyewe na aso zangu si sizifanyi peke yangu, na watu ambao kwa uzuri nashukuru nimetengeneza mwenyewe. Hao watu ni kama family kwangu. So always tunavipush vitu kwa nguvu tulizokuwa nazo, na watu kama kina Kimbe, na watu kama kina Anskana, na watu kama kina Aba, na watu kama kina Mr. T-Touch. So na kila mtu nyuma yangu ambayo tunashirikiana kutengeneza nguvu na tunapush vitu vyetu.
Kazi za Darassa ni kubwa na ni kali kwa kuwashirikisha wasanii wa Tanzania. Vipi international? Au hauna hiyo kauli ya international?
Kuja kila sehemu, tunakwenda kila sehemu, lakini tunaanza kwa step na lazima tu approve watu wa nyumbani ubora wetu na nguvu yetu kwanza.
Watu wanatamani album kutoka kwa Darassa.
Ndio hiyo kitu iliyotuweka kimya muda mrefu sana. Tumekaa ndani sio kwa kufanya chochote. Mwana FA alishawahi kuja studio nyumbani, alisikia na aliona, alichokiona ni njaa ya sanaa na album. So album inakuja. Album inakuja. Hizo mvua ulizoziona huko ndo dalili yenyewe ya album inakuja. Album is coming.
Kuna lingine moja wanasema Darassa sasa hivi ni ngumu sana kushirikiana na wasanii wengine kwenye collaboration, especially upcoming.
Nimeimba na Marioo na mimi ndo nimemchagua, nimemwambia Aba muweke Marioo hapa kwa sababu ana kipaji kikubwa, lakini ni msanii ambaye anaanza. So nitajibu nini kingine?
Wakitaka collab wafanyeje?
Ni lazima wahakikishe tuna plan, kuna nyimbo kubwa, kuna mipango mizuri ya kuhakikisha yeye anaenda na mimi aniharibiki kitu changu.
Divas wamekuwa wachache sana kwenye sanaa. What's your comment?
Hilo kitu kingine ambacho tunalalamika sana, lakini naamshiwa mwaka huu atakuja. Big up kwa watu kama kina Nandy, kina Mauasama, kina Dayna Nyange, upcoming Winnie anakuja kwenye game, naamini wanatusikia na watajituma, watazidisha nguvu zao kwenye game.
Tumemiss Darassa kwenye stages za performance.
Time imeanza hii mzee, ndio maana umeona tumekwenda public pale kwa watu wachache walikuwepo kuonyesha kwamba kila sehemu watu wetu ambao wako, kila mtu wetu ambaye anatupata akiwa nje ya Dar es Salaam, ndani ya Dar es Salaam, tuko njiani. Time is up.